Niko tu na ombi kidogo kwa viongozi wa hapa. Kuna msichana wa hii area laini moja anaitwa Dorcas, ako ng'ambo, ako India. Alipeleka mtoto matibabu. Singesemea hapa, lakini wacha tu niseme juu ni jirani, si ndio? Ndio tukikula sherehe na jirani mwingine analia India. So huyo msichana amekuwa akilia sana. When she got to India, pesa ikakuwa exhausted. Amespend 2 point something million. Sasa alikuwa anataka kufanya the next operation ya heart, pressure ya mtoto ikakuwa chini. Akanitumia message personally, akaniambia niwaambie, na nikashindwa nitawaambiaje, ni festivities. Mi nikatuma yangu kidogo, nilikuwa nayo 20,000. Nasikia bado ako na balance ya 300,000 angehitaji ndio warudi nyumbani kwa sababu mtoto ametibiwa. So mimi nilikuwa nimesema sijui ni organize harambee tarehe 1 hapa Kapcherop Center tumalize hiyo maneno.
Bas, utatoa pesa ngapi? 50. Andika hapo hiyo. Aha, mjumbe utatoa pesa ngapi? 100 kutoka kwa mjumbe huyu. Aha. Kolo, utatoa pesa ngapi? 50. Imekuwa 200. Aha. Gavana, utatoa pesa ngapi? 100. Imekuwa 300. Imebaki pesa ngapi? 100. Aha, ngoja kidogo. Nyinyi vijana wote mawakili mnatoa pesa ngapi? Eh? Tena mwata. Huyu atatoa. Nani anaandika hii? Wapi karatasi na kalamu? Wewe. Maneno kidogo mnataka kufanya harambee. Na wakora wote wanataka mambo hapa. Andika haraka haraka. Nataka mtu ya kuandika hiyo. Hiyo ndio kazi ya engineering sasa muelewe. Haya, gavana 100. 100. Area MP 100. Collins 50. Nyinyi wote kuanzia wewe, wakili, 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 nyinyi wote simuko watu kama 10, mtoe 100,000. Nimetoa amri. Eh? Director, oh, director ako pale. Sasa wewe ndio mkubwa hii watu. Msitoke kwa hii boma kama hamjatoa hiyo pesa 100. Nyinyi wote msanyane. Si ndio? Au egisinga da? Ni pesa ngapi wewe Mluya? Ha? Imekuwa? Imekuwa 400. Basi mimi naongezea 100, imekuwa 500, mtoto akuja nyumbani. Leta yangu haraka wewe. Kadeti ngale kale. Eh, Chepkeres. Amwa ne dede. Yo ten. Kakoek 510. Ang inye wewe. Acha inye fata sababu mwenye tinye chepkondok chemie nam inye chepyoset. Metinye chepyoset, metinye kabungut, metinye korot age tugul neiteleli teleli ile. Haya, chama ametoa 20, imekuwa 530. Yasmin 20, imekuwa 550. Aha, wewe. Unatoa pesa ngapi? 10. Nani ene Kiki 10,000 imekuwa pesa ngapi? 560. Wewe Eunice, wewe unajifanya fungua hapo. Unatoa pesa ngapi? 20. Eunice hapo 20. Na mtu asitoke kwa hii boma. Tutakutana nyinyi mtaoniona. Imekuwa pesa ngapi? Imekuwa ngapi? 570. Boit 50 boit. Good. Aha. Tumefika ngapi? Huh? 630. Oh, Jiloba. Jiloba re. Ngapi? 50. Tumefika ngapi? Huh? 680. Hiyo pesa atoke huko na akuwe na chakula kwa miaka moja. Hiyo pesa imebaki, kama ana ng'ombe, tafuta ng'ombe mbili mzuri, mnunulie yeye na kae vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Yeye ametoa yake cash. Engineer ametoa cash yake 100, amepatia women rep wetu hapa. Makofi kwa engineer.
Ndio huyu gogo ya mtoto huyu mama. Hata sikuwa namjua, alinijulisha. Hata msichana wako sikuwa najua, lakini alinitafuta sana kwa WhatsApp na nikajiweka tu kwa viatu yake, ukiwa na mtoto mdogo kama huyo, hiyo inachekwi. Nikasema nitashughulikia tu kushihenya. So mimi sina mambo mengi.
Pesa itashikwa na mama ya jumuiya hii, alafu tutapea further instructions huyu mama vile pesa itashikwa.
Umesikia? Si wewe utashika pesa, itapewa huyu mama, akimaliza utaandia over kwa father. Alafu atalipa hiyo bill yenye itabaki wape wazazi. Mimi ninasema asante. Matinye ng'al alak, ng'al chechang chechundet ane kobo gaa. Akongen ole amite ane area, and whenever there is something I do it in my little way. Thank you, Honorable Sudi, for doing it in a big way. I'm overwhelmed. Na hata sijui vile nitakushukuru. Ngoberurun Kamuktaindet akotesin.